Shoga ya Tanzania. Unajua hapa Kenya sheria yetu mwanaume hawezi lala na mwanaume mwingine. So ukiona Cassypool ameenda Tanzania, anakuanga ametoka kwa period, anaenda kutolewa kutu na Diamond. Akishatolewa kutu anarudi. Nini wewe unaniambia? Unaniambia nini wewe? Ukinarudia bila uoga, without fearing. Ukiona Cassypool ako Tanzania, ametoka Kenya, anasema mimi ni chawa ya rais. Hii anaendanga hivyo ndio serikali ya huku imkubalia aingie ndani. Anakuanga ametoka period, atolewe kutu na Diamond. Akishatolewa kutu ya wiki mbili tena anarudi, anapiga kelele hapa Nairobi tena, akisikia kutu tena anarudi huku. Hapa Kenya nani atatoa Cassypool kutu? Hata Cassypool na angekuwa msichana, unaangalia wapi ndio ukuwe na feelings? Mdomo inakaa vitu vingine, huku inakaa huku, kiuno na matako imeshikana. Sasa huyu ni mtu unaambia watu ati Cassypool, Cassypool. Who is Cassypool in this country? Kasia ya mtu, takataka, malaya ya social media.
Kwani Cassypool alikufanyia nini? Kwa sababu according to how you're speaking, vile unaongea ni kama mko na issue.
Cassypool alitaka nimfire nikakataa.
Lini?
Ile wakati nilikuwa na yeye close hivi, alianza kunitongoza. Nikaruka story yake. Mimi niko na bibi. Tena ati Cassypool atembee na ng'ombe ni mfire. Kwa nini? Hiyo ndio mimi niliambia Cassypool hata nisikuone Jacaranda. Mimi siwezi tembea na shoga. Alianza kunikatia mpaka akakuja mahali nilikuwa nakaa kule Sokayoni kwa plot. Ati sasa unajua hii maneno iko tu, tutafanya kisiri. Ninaanza aje sasa mimi? Nuru Okanga nimeshika Cassypool. Cassypool ameinama.
Hey, Nuru. So,
Unajua kuna vitu vingine watu wanafanya wanaangalia Cassypool, sasa huyu mtu ni mtu aina gani? Mimi sasa ati nimeshika Cassypool nimeinamisha nyuma na kwani mimi ni mwenda simu? Yeye aende tu huko Tanzania, mwenzake ako huko mwenye tunajua ni shoga Diamond, mwenye alifirwa na P Diddy akashuka kwa ndege kama ako na pesa, lakini kutembea ni shida. So pia Cassypool Tanzania ile bedroom na wanalala, sitaki kujua wafrani kutu ikiisha, Cassypool arudi hapa apige content yake ya ujinga venye amezoea.
Hii story ni noma. Lakini hizi vitu zote unaulizwa, ukiulizwa evidence kabisa kuwa Cassypool ni
Evidence ya nini? Unajua hapa Kenya hiyo ndio shida inakuanga. Hapa Kenya hata ukiwa na evidence bado utaangaishwa tu. Kuna watu wanafanya vitu mbaya na wako Kenya. Mtu kama Cassypool inafaa kuwe jela.
Kwa nini?
Wewe unaona nchi yako Wakenya wanaumia, wakina Mwangi. Wewe unatoka huku unasema ati wewe mimi ni chawa ya rais, mimi ni chawa ya mama, mimi sijui. Saenda akae Tanzania huko kama yeye anajua Tanzania ni mzuri. Saenda akae huko.
So unaonaje atapita kura 2027 kama governor?
Nani wewe unaweza amuka asubuhi uende upigie Cassypool?
Si kila mtu ako na reason zake.
Kwa akili yako. Ni sawa uko na reason zako, but ukikaa chini wewe mwenyewe ati sasa Cassypool ndio governor wa Nairobi. Uamuka asubuhi unaweza pigia Cassypool kura. Cassypool yako na manifesto gani?
Alisema atapita very early in the morning, mapema amepita governor.
Atapita wapi? Akienda wapi?
Si governor.
Nani atampea? Bwana, kiti ya governor iko na macho. Governor haitaki, nimekuambia turudi, governor haitaki sululana. Governor ya hii Nairobi mahali imefika kwa race iko na watu wangapi? Watatu saa hii. Tuko na Babu Owino, tuko na Dennis Waweru na tuko na Tim Wanyonyi. Hao ndio watu wameonyesha nia ya kutaka ugavana ya Nairobi. Mtu kama Cassypool watu wamemzoea kama content creator. Wacha wakuja wapee content, mweke afurahie venye ana trend. Sio tu ndio anatakana. Huyu mtu unataka governor na unakaa anashindanga pale kwa salamu nyingine pale akikula mkimo. Cassypool anaweza pangisha watu 10 line awalishi. Cassypool anaweza lisha watu 10 mwezi mzima. 10 mwezi mzima anaweza. Ako na hiyo pesa.
Ama ni kurandaranda tu aende Tanzania amkatie kidogo arudi hapa Kenya. Huyo ni malaya wa siasa, na mimi nakwambia ukweli. Na wewe ndio mwambie nimesema, na hata ataona. Na mimi simuogopi, kama ni ngumi hawezi nipiga. Ananishinda kwa mwili lakini kwa akili anishindi. Yeye ni nani? Ako na makaratasi ya form 4. Anataka ugavana. Mtu wa standard 2.
Ati standard 2. Na ulijuaje watu hawajasoma, Nuru?
Si mimi najua watu nimekuwa nao kwa industry najua. CASSYPOOL ni mtu wa class 2, ameiba tu makaratasi. Afadhali mimi nimejikaza nikaenda nikafanya mtihani. Yeye amefanya wapi mtihani? Mimi nakwambia Trudy, ukiona mimi nakwambia kitu, hiyo ndio final. Nimeona mwingine akisema oh, uchumi wa Tanzania sijui nini sijui nini sijui. Yaani vijana wa Kenya wamekuwa stupid aina gani? Mtu kama Boniface Mwangi ni mtu ambaye anajaribu. Ukiona activist akishikwa, Boniface Mwangi amefika. Ukiona nini kifanyika, Boniface Mwangi amefika. Hata mwenye anaongea hivyo, kesho yake anaweza shikwa na hii government. Mtu mwenye ataona kwa mlango ni Boniface Mwangi. Boniface Mwangi lazima pia apewe heshima yake kwa sababu ile role amecheza ni kubwa. Wewe ukijua Amerika inapea Boniface Mwangi pesa, si wewe pia uende Amerika ikupee? Tuache wivu. Tuache wivu, tuache siasa ya siasa duni. Huyu mama wa Tanzania amechokesha watu kule Tanzania. Ameshika Tundu Lissu ameweka ndani, ameogopa uchaguzi.
Wewe unaona kuwa labda wana hofu Tundu Lissu akiachiliwa kura hatapita. Sababu ni
Mimi nakwambia mia kwa mia Tundu Lissu, kama huyu mama akiachilia Tundu Lissu, huyu mama hawezi rudi kwa kiti. Kwani huyu mama amechaguliwa ama Magufuli venye alikufa ndio mama akakalia? Alichaguliwa na nani? Yeye alichaguliwa na nani? Ukimuuliza ulichaguliwa na nani atakujibu. Yeye amekaa kwa kiti ya marehemu. So Tundu Lissu ako na sauti Tanzania. Na huyu mama ameogopa Tundu Lissu kama kitu ingine mbaya sana. So option ati kwa sababu Tundu Lissu alisema tu lazima election ifanyiwe reform, anamwandikia treason. Huyu mama ni mjinga sana. Na huyu mama wa Tanzania mimi nilikuwa nafikiria akikuja hapa Kenya ako na akili, akiongea Kiswahili sijui nini, anaenda kwa bunge kufundisha watu Kiswahili. Kumbe ni mama mwingine mkumpafu sana. Na pia nimeshaona kule Tanzania ni bibi wangapi? Watatu. Mahali alioleka. Sasa hapa Kenya kama kuna mtu tunadharau ati mwanamke ameenda ameolekea kwa mtu watatu. Mama ameenda ameharibu ndoa ya wenyewe. Alafu anaongea mbele ya watu hapa, anapiga mdomo mdomo. Anapigia nani mdomo? Bibi ya tatu anapigia nani mdomo? Bibi ya tatu kwa familia mahali ameoleka.